Hujambo mtazamaji, shukrani sana kwa kukumbatia runinga ya TV47 na tumai kwamba usalama. Najua kwamba taifa lote tunayo baridi shadidi kila mahali na haswa katika jiji la Nairobi. Hii ni Upeo wa TV47 ukiwa nami Corazon Safan, naye mtangazaji wa lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Kumekuwa na matukio si haba katika taifa letu. Najua kwamba kuna mafuriko kila mahali na watu wengi wamepoteza maisha yao, na pia tunajua kule pwani kwamba kuna mtu ambaye alitumbukia baharini na kwa mara nyingine wale watu ambao ni wakombozi waliweza kuopoa mwili wake. Na mtazamaji, pia tunajua kwamba tuna masaibu ya Gavana Sonko katika jiji la Nairobi, na wengi wamekuwa wakijiuliza itakuwaje kwamba gavana ambaye hana naibu wakati huu sasa inaonekana kwamba kiti chake kimeshikwa na utata, na tumejaribu kuchambua ni yepi ambayo yatatendeka iwapo Gavana Sonko, gavana wa jiji la Nairobi, basi atahukumiwa. Lakini kwanza tunakuulize swali jioni ya leo kuhusiana na masaibu ya Gavana Sonko, na swali letu ni hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa Gavana Mike Sonko? Hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa Gavana Mike Sonko? Kumbuka kwamba Gavana Mike Sonko kuwa akishutumiwa kwamba ana visa vya ufisadi na serikali iliweza kumsaka na baada ya masaa 11 akaweza kupatikana. Na kisa tukajaribu kuangalia sheria inasema nini kuhusu kutiwa na mbaroni na hatma ya jiji la Nairobi iwapo atahukumiwa. Kwa sasa mtazamaji, Gavana Mike Sonko hajahukumiwa, inamaanisha kwamba bado hadi sasa anahudumu kama gavana wa jiji la Nairobi, lakini hii huenda ikabadilika, tolewa kumzuia kuhudumu ama wadhifa hiyo huenda likatokea afisi yake kama mahala pa uchunguzi, naye akaambiwa kwamba hawezi kuingia pale. Na basi iwapo hukumiwa kama yale yataweza kufanikishwa, spika jiji la ama spika wa kaunti ya Nairobi atachukua usukani kwa siku 60, na hii ni kulingana na katiba kigezo hicho. Lakini iwapo baada basi haya hayatakuwa yamekamilishwa ama mashtaka hayatatupiliwa mbali, basi huenda kaunti ya Nairobi kama na uchaguzi mpya. Si wengine wakasema kwamba baada serikali kupeleka jiji la Nairobi na kaunti ya Nairobi nzima kwa mwendo ule, ni kwa nini ama kwa sababu gani basi mashtaka yale yasije yakashikiliwa hadi wakati ambapo muhula wake utakwisha? Na ndiposa tunakuuliza jioni ya leo mtazamaji kwamba hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa Gavana Mike Sonko? Zungumza nami katika nambari ama ukitumia nambari ya SMS 22047 ama kule kwenye Twitter @TV47KE, hashtag ama hashtag ni Upeo wa TV47 ama @Safan3, tuweze kupakua maoni yako moja kwa moja hewani. Na tukiachana na hayo kidogo tu mtazamaji, ni kwamba siku chache baada ya ripoti ya mapatano ama ripoti ya uwiano na uridhiano BBI kutolewa, Wakenya pamoja na viongozi wameendelea kushangaa itachukua mwelekeo ili ripoti ile iweze kupitishwa. Lakini kwa sasa viongozi wanahimizwa kwamba wasiwe wakiwa wanagawanyika ili wagawanye Wakenya kuhusiana sasa na ripoti ya BBI. Tazama.
Kijoto cha utekelezaji wa ripoti ya mapatano ya BBI kinaonekana kupanda kila uchao, siku chache tu baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa umma. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amewaonya viongozi wa kisiasa kutojigawanya kwa misingi ya ripoti hiyo.
Tusiwe na confrontation, tuwe na mipaka, tuwe na camps, kusema sisi tunapinga lazima iwe bungeni, sisi tunapinga lazima iende kwa wananchi. Hiyo sheria iko clear. Once you agree on the what under Article 255 of our Constitution, the what determines the how. So please let us work together as one country so that we are not divided kwa mambo ya BBI, tuboreshe maisha ya hawa wananchi.
Wakenya wanapotakiwa kuisoma na kuidadisi ripoti ya BBI kiundani, kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula amependekeza ripoti hiyo kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kuwezesha Wakenya kuisoma ripoti hiyo na kuielewa.
Hiyo BBI report itafsiriwe katika lugha mbili. We have two national languages, English, Swahili.
Ikiwezekana hata waweke kwa lugha za jamii mbalimbali, watu wasome, waelewe, ili wafanye informed decisions. Lakini ile nawaomba tu ndugu zetu, tusikubali tena katika nchi yetu mambo yakitokea kama BBI ikuwe mambo ya mabwenyenye, wale wamekaa meza kubwa wanapanga, mnakuja mnaambiwa huyu akisoma amekusomea. Hakuna mtu anaweza kukusomea. Ule mtu mkubwa tajiri akikula, wewe unashiba.
Na lazima tuwe na translation kwa Kiswahili kwa watu ambao hawawezi kusoma Kiingereza ili tusikie kabisa, na hatutamwachia nyinyi watu wa bunge peke yake. This report belongs to wananchi.
Ripoti hiyo inapopigiwa debe kuwasilishwa kwa wananchi ili kuafiki endapo kura ya maamuzi itaandaliwa au la, kiranja wachache bungeni ambaye pia ni mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa amependekeza baadhi ya vipengee kufanyiwa marekebisho.
You cannot miss to talk about the Senate when it comes to matters of devolution. Na kwa hiyo BBI hakuna. Na mimi naomba as we refine this document, tunaomba Seneti ifanywe ikuwe nyumba ya juu, to be an upper house. Because as we speak right now, we have a lot of sibling rivalry between the National Assembly and the Senate. And like many other jurisdictions, we are hoping and praying that the Senate should be an upper house. Kwa mfano hiyo kitu haiko hapo ndani. Sasa as we move on, those are some of the good things that we are praying that they must be included.
Kama watu wa Bonde la Ufa, hii ripoti ya BBI tunakubaliana nayo, na yale marekebisho ambayo yatatakana kufanywa kwa katiba ama kwa sheria tuko tayari. Kama ni kupitia bunge, we are ready. Kama ni kwenda kwa wananchi kupitia referendum, kama watu wa Rift Valley, tuko tayari. Na kama kuna mahali pengine ambaye hata sheria inaweza kufanyiwa, hata huko tunasema ni sawa.
Mheshimiwa my party leader Moses Masika na CS, nyinyi kama mmesoma mkae na bishop, alafu mkitoka moshi kitoka, sisi tuone kama tutaunga BBI ama tutaiacha.
Kijoto hicho kwa sasa kitaendelea kurindima kwenye majukwaa ya kisiasa hadi pale ripoti hiyo itakapotekelezwa. Boniface Barasa, TV47, Kanisa Katoliki la Mary Immaculate, Jimbo la Kitale, Kaunti ya Trans Nzoia.
Shukrani sana Boniface Baraza. Mtazamaji, ni vema bila shaka kila Mkenya awe na nafasi ya kuweza kusoma na kuelewa ripoti ya BBI, na basi ni vema iweze kutafsiriwa kwa lugha ambayo kila mtu anaweza kuelewa. Lakini tukielekea kule Pokot Magharibi, ni kwamba serikali sasa imeanzisha mpango maalum wa kuweza kukabidhi familia zilizoathiriwa na mafuriko vifaa na msaada mbalimbali ikiwemo mabati ya kujenga makazi mpya ya kuweza kurejelea makwao na maisha ya kawaida. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Na pia mtazamaji, kuna miili ama baadhi ya miili ambayo iliweza kuangamia katika mafuriko ambayo bado hata mpaka sasa haijapatikana.
Kaunti ya Pokot Magharibi inapoendelea kuomboleza vifo vya zaidi ya wakazi 40 waliopoteza maisha yao kwenye mafuriko hivi majuzi yaliyotokana na mvua ya gharika pamoja na mmomonyoko wa ardhi, viongozi wa kaunti hiyo wamedai hadi fikia sasa baadhi ya jamaa hawajafanikiwa kuwapata wapendwa wao na kuitaka serikali kutumia mbwa wa kunusa ili angalau kurahisisha shughuli ya kuopoa miili ambayo haijapatikana fikia sasa.
Mambo ya ambayo ilitokea hatujawahi kuona kwa miaka mingi. Mimi mwenyewe sijawahi kuona vitu kama hiyo, kwa sababu kwa Sigor mali moja naita Tamkal tumepoteza watu 21, na kwa familia moja wamepoteza watoto 7. Familia nyingine ikapoteza 4, wengine 3, wengine 2, alafu moja moja namna hiyo. It was very sad. Na hata nafikiri hata wengine walifunikwa. So nilikuwa nataka hata tuliomba sana serikali ije na iweze kutusaidia. Walikuja watu wa Red Cross, watu wa serikali, tukaweza kutafuta, lakini mpaka saa hii kuna wenye hawajapatikana. Na tulikuwa tunasihi serikali hata watuletee zile umbo ambayo inaweza kunusa, tuone kama hata kuna watu wenye walifunikwa, kwa sababu hiyo ndio haijafanywa.
Baadhi ya familia zinatarajiwa kuzika miili ya wapendwa wao kufikia Jumanne ijayo, huku serikali kupitia Wizara ya Ugatuzi ikiahidi kutoa misaada kwa familia hizo ikiwamo mabati ili angalau jamaa wakaweze kujenga makazi mapya na kurejelea hali ya kawaida. Eugene Wamalwa ni waziri wa ugatuzi.
Kuna jamii moja ambao kwa familia moja walipoteza watu 7. Ni jambo la kusikitisha sana. Wawili wamepatikana, walikuwa bado wanatafuta wale wengine watano.
So kwa hivyo tunaenda kufariji zile familia na vile vile kuwapa msaada. Tumesema kila familia ambayo nyumba yao iliharibika sababu ya mafuriko, sababu ya landslide, kila familia tunaipelekea mabati. Wanaanza mazishi siku ya Jumanne, lakini baada ya hapo tumesema wakitoka kwa mazishi ya wapendwa wao, tuwataka kila familia waweze kujenga nyumba yao upya na waanze maisha yao upya.
Hata hivyo, idadi ya kukanganya inazidi kuibuliwa kuhusu wale waliopoteza maisha yao kwenye janga hilo, serikali ikishikilia kuwa ni wakazi wasiozidi 50 waliopoteza maisha yao, huku serikali ya kaunti ikitofautiana na takwimu hizo na kusema kwamba zaidi ya wakazi 100 walipoteza maisha yao. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.
Bila shaka zimekuwa ni karaha katika taifa lote, kaunti 6 na zaidi zikiendelea kushuhudia mafuriko kila mahali na maafa, na Wakenya wameendelea kulilia serikali iweze kutafuta njia ya kudhibiti ama njia za kudhibiti maafa ili nao watu wasije wakapoteza maisha. Mtazamaji, tunajua kwamba magari mengine yaliweza kufagiliwa na mafuriko na hata watu wakapoteza maisha. Makazi pia yaliweza kufagiliwa ama pia kuangamizwa na mafuriko, na kwingineko kumekuwa na mmomonyoko wa ardhi na watu pia wakapoteza makazi na maisha, na tunaendelea kuwapa pole kutoka huku TV47. Na maeneo ya Mandera, miili ya watu 11 waliofariki katika shambulizi la kigaidi la basi ya Madina kata ya Wargadud imefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Wajir. Viongozi pamoja na makamishna wa kaunti ya Wajir Loyford Kibaara walizuru hospitali ya rufaa ya Wajir mapema leo na kuomboleza na familia zilizofiwa. Tazama.
Miili ya watu 11 waliofariki katika shambulizi la kigaidi la basi ya Madina katika kata ya Wargadud imefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Wajir. Viongozi na kamishna ya kaunti ya Wajir Loyford Kibaara wamezuru hospitali ya rufaa ya Wajir mapema leo kuomboleza na familia zilizofiwa.
Our officers, security officers went to the ground, cleared the ground, took the bodies, and they are here with us. We want to transport them to Nairobi. So one, I want to condole the families of those gallant officers who really their wish was to get back to their workstation, but unfortunately they met their death while on the mission to reach to their station.
Katika shambulizi hilo linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab, maafisa 8, walimu wawili na daktari mmoja ndiye waliopoteza maisha yao. Mauaji haya ya kinyama yamezua hali ya mshike mshike eneo hilo, huku wakazi wakijawa na hofu ya shambulizi jingine.
The terrorist group, I believe they want to divide our communities here between the Muslim and the Christians. And as a government, I don't think we will tolerate that. We will follow them relentlessly until we make sure that we arrest those people that were involved.
Viongozi wa Wajir walikashifu vikali shambulizi hilo, huku baadhi yao wakilaumu serikali kwa kufeli katika jukumu lao la kuwalinda Wakenya wanaosafiri kupitia barabara zilizo hatari.
In fact, even this vehicle that was carrying 11, 12, how many policemen? They were almost 10 or 14 in number. And they should have been escorted. You know, there should be that instruction and order within the police.
These Al-Shabaab attacks are not in Tanzania. They are not in Uganda. Uganda, it happened a long time. They are not in Burundi. They are not in Rwanda. Why only Kenya? Kenya must ask itself. It must ask hard questions. Why the terrorist is finding heaven in Kenya and why it's finding heaven in Northeastern.
Wakazi pia wameombwa kushirikiana na serikali ili kushinda vita dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Let us unite as people of Wajir. Let us unite. Let us provide information to the government. Let us Collaborate with the government investigative agencies so these few people who are out actually to soil our name are apprehended, arraigned in court and dealt with once and for all.
They also killed many Muslims. And the community here have bigger disadvantage. One, their communities are killed and services are stopped. Services finish immediately these incidents occur. Teachers are withdrawn.
Baadhi ya manusura walipelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Wajir ili kupata matibabu. Serikali ilitumia helikopta ya polisi kusafirisha miili hiyo hadi Nairobi kwa mazishi. Isadin Haji, Runinga ya TV47, kaunti ya Wajir.
Naam, tunaendelea kuwapa pole waathiriwa wa kisa hicho cha kigaidi. Na kule Uasin Gishu, machifu na maafisa wa idara ya mahakama kaunti ya Uasin Gishu wametoa tahadhari kwa wazazi kwa visa vingi vya dhuluma za kingono dhidi ya watoto vinatekelezwa na jamaa wa karibu katika familia za watoto hao. Maafisa hao wamewataka wazazi kuwa waangalifu zaidi, haswa katika msimu huu wa Krismasi ambapo watoto wapo nyumbani kwenye likizo.
Maafisa hao wameonya dhidi ya kuendeleza makubaliano ya kisiri kati ya washukiwa wa visa hivyo na wazazi wa watoto wanaodhulumiwa.
Na unakuta community ama wazazi wameconvinsiwa wafanye kama kikao ili mambo imalizwe nyumbani. Mtoto akidefiliwa, shughuli hiyo ifanyiwe na serikali, isifanyiwe na community.
Chifu wa kata ya Chepsaita Johana Kipsorio amesema watoto wengi hupachikwa mimba msimu huu wa likizo ya Disemba na ifikapo Januari wengi hukatiza masomo.
Ni saa hii kuna raha mingi, kuna harusi, kuna Krismasi. Sasa watoto wengi wanapotelea huko na anapata marafiki wabaya. Kwa hivyo Januari ndio tunapatanga watoto wengi, hasa wakiingia shule ndio tunapata wamepata mimba.
Wenyeji wamehoji wakongwe huachiwa jukumu nzito la malezi ya watoto wanaozaliwa kutokana na visa hivyo vya kubakwa wanafunzi.
Mtoto anarepiwa ama mtu nakuta jirani anarepu mtoto wake na anakuwa na ile uzito ya kusema kwamba mtoto ni wangu, wewe utahusika kama nani?
Sasa inafaa watu wajue kwamba mtoto anashughulikiwa na wazazi wake. Mahali ambapo unaachia grandparent mtoto, unaweza shtakiwa na makosa ya neglect, kwa sababu mtoto anafaa kuzaliwa kwa jamii na alelewe na wazazi wake wenyewe.
Hata hivyo, maafisa waliofika kutoa uhamasisho kwenye mkutano ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Center for Human Rights and Mediation walisema kila mtoto anayezaliwa ana haki ya kupata malezi bora na wanaokataa kujukumika wanafaa kushtakiwa. Chifu wa eneo hili la Chepsaita lililoko mpakani mwa kaunti ya Kakamega na ile ya Uasin Gishu anawahimiza wazazi kutowaruhusu wanao kutembelea watu ambao hawawafahamu vyema, hasa msimu huu wa likizo, ili kuzuia visa vya dhuluma dhidi ya watoto. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, asante sana Calvin Chitwa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni ukweli kwamba imedhihirishwa ama imebainiwa kwamba wale ambao hudhulumu watoto kingono ni wale ambao wapo katika jamii, ni wajomba, ni wale ndugu wa wakambo na hata ndugu wa ndani kwa ndani. Lakini mtazamaji, hapa katika Upeo wa TV47 saa 1 tunataka kuchukua muda ili tuweze kupumzika, lakini kumbuka tulikuuliza swali kwa sababu gavana wa kaunti ya Nairobi sasa ametiwa mbaroni lakini hajahukumiwa. Hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa gavana Mike Sonko? Hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa gavana Mike Sonko ambaye ni gavana wa jiji la Nairobi? Kumbuka kwamba ameshtakiwa na visa vya ufisadi na hata kule kutiwa kwake mbaroni kulikuwa na vituko si haba. Emmanuel Ngwisi Alifwenye anasema kwamba Mike Sonko anafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria na pia viongozi wengine ambao wenye tabia kama hizo wafungwe ili iwe funzo kwa kila mtu ambaye ni mfisadi. Emmanuel Simiyu kutoka Kihoto Naivasha anasema news iko juu sana. Kumbuka kuwasiliana nami, nambari ya SMS ni 22047 ama kule mitandaoni at 7KE kwenye Twitter na hata kwenye Facebook. Na kusihi usibanduke na rejea na taarifa zingine. Miongoni mwao tunatazama heka heka za siasa za kaunti ya Nairobi pamoja na historia ya siasa ya Gavana Mike Sonko.
Naona tu ni kachai buda.
Ah, hapa ni kachai tu tunachapa hivyo hivyo.
Oh, umesema hakuna mkate kabisa?
Hakuna.
Chaja hii simu.
Acha nikuombe kwa neighbor. Ndio hiyo.
Niko na kiselekta hapa.
Mkate ni Selecta. Tosha.
Diamo.
School-going girls with protruding bellies, being a result of the famous culture of sponsors.
And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth,
Dum dum, all about the action, Jean-Claude Van Damme. You think it's over, but I'm not yet done. I keep going, give him a run run. I give him one, let me do my thing one time. Give him one, let me do my thing two times.
Lugha ya ishara. Kumbuka kwamba tulipoanza taarifa zetu tulikuuliza hisia zako kuhusu kutiwa mbaroni kwake Gavana Mike Sonko, lakini hii hapa, tazama heka heka za siasa ya kaunti ama siasa za kaunti ya Nairobi pamoja na historia ya siasa ya Gavana Mike Sonko. Haina sauti. Haina sauti.
Alijiingiza katika ulingo wa siasa mwaka 2010 alipokuwa mbunge wa Makadara baada ya marehemu Dick Waithaka kupoteza kiti chake baada ya Reuben Ndolo Kulalamikia uhalali wa kiti chake.
Sulete juu. Hakuna.
Sonko alijiuza kama mwanasiasa aliyejali maslahi ya mwananchi.
Mwambie hakuna sauti.
Mara kwa mara aliwapa vijana, wanawake kwa wanaume hela. Alijitosa katika maandamano na hata siku moja alimpigia rais simu kuonesha umoja wake na
Kuchukua? Ah, me I normally use my own brush.
Hapa balozi, nyumba worth 10 billion, Your Excellency, sasa zinaenda kubomolewa.
wananchi.
Niko hapo sahii na Kosgei, waziri.
Na ni nani anabomoa?
Waziri Felix Kosgei wa Your Excellency sir, huyu minister wa agriculture, na niko na correspondences na yeye, nimemwandikia barua akaniambia abomoi. Sasa ako hapa, wananchi wanabomolewa manyumba akiwa ndani, Your Excellency sir.
Hiyo sasa wacha nisimamishe sasa hivi.
Thank you sir. Thank you very much sir. Thank you very much.
Umaarufu wake Sonko uliendelea kutamba katika uchaguzi wa mwaka 2013 pale ambapo aliweza kuwania wadhifa wa useneta na kumshinda mpinzani wake Margaret Wanjiru. Sonko alipata kura zaidi ya 800,000 na kutajika kama kiongozi aliyeweza kupata kura zaidi nchini. Mwaka 2017 aliweza kuwania kiti cha ugavana na kufuzu. Lakini mwaka huu mwezi wa Agosti, gavana aliweza kuandika katika mitandao ya kijamii kuwa angeweza kuchapisha majina ya wanaume wote ambao wamepata watoto na kuwatelekeza. Pia aliongelea kuhusiana na maisha yake gerezani. Sasa tume ya maadili na ufisadi inataka kumkamata gavana huyo kuhusiana na kutoroka kwake kwa jela miaka 21 iliyopita. Inadaiwa kuwa alikuwa amekamatwa kwa makosa ya kulaghai, kuiba na kutengeza nyaraka bila idhini. Sonko alikamatwa baada ya kiongozi wa mashtaka Noordin Haji kuamrisha kukamatwa kwake baada ya kusema kuwa na ushahidi wa kutosha wa kumfikisha gavana huyo mahakamani kuhusiana na ubadhirifu wa fedha na haswa kupotea kwa shilingi milioni 357 katika kaunti ya Nairobi. Licha ya kuwa hakuna naye uhakika mahala anapotoa hela gavana huyu, kuna madai ya kuhusika na biashara zisizo halali. Baada ya kukamatwa jana, gavana alilala katika makao ya EACC na anatarajiwa kuhamishwa wakati wowote, huku akisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Salome Mwirore, TV47.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba tunaendelea kuuliza swali, hisia zako ni zipi kuhusu masaibu yanayomkumba Gavana Mike Sonko? Nambari ya SMS ni 22047 na kule mitandaoni ni @TV47KE kwenye Twitter, kwenye Facebook na @Safana3 pia kwenye Facebook. Tukiendelea na taarifa zingine ni kwamba viongozi kutoka Baraza la Makanisa NCCK kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa wameunga mkono vita vinavyoendelea dhidi ya ufisadi na kuwataka Wakenya kukumbatia majadiliano ya changamoto zinazowakumba bila kutumia njia za kimabavu.
Viongozi hao walizungumza mjini Eldoret kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa kuwahamasisha vijana kukataa kushawishiwa na wanasiasa kutumia ghasia kutafuta haki.
Kama vijana, wakati mwingi kunapokuwa na kupigana ama wakati hakuna amani, vijana wanaathirika sana, kwa sababu wao hawatakuwa na income ya kuendelesha maisha yao, na mara nyingi wanajipata wamejihusisha na mambo ambayo inaangamiza wengine kwa ajili wamekosa environment nzuri ya kuweza kufikiria na hata kuweza kufanya kazi nzuri sana.
Viongozi hao wamewataka Wakenya kutetea haki kwa kupinga ufisadi na ubaguzi bila kuzua ghasia.
Na kuna kwingine pia ingine imenyakuliwa, lakini let us stand for the rights. Pia tukatae ufisadi. Mimi najua hata wewe kupata kitu siku hizi unaambiwa wewe una nini. Sasa kama ulimaliza shule juzi hujapata kazi, utapata wapi hiyo kitu kidogo? Hiyo tukatae hizo vitu vyote, ushawishi ambayo inaleta nchi yetu nyuma.
Aidha, waliwashauri vijana kujitokeza kuhusika kikamilifu katika masuala ya kitaifa na kukumbatia majadiliano na kudumisha amani.
Na tunaendelea na kusema haya, njoni tusemezane, njoni tuketi pamoja, njoni tuongee na tuone jinsi ambavyo tutaishi pamoja kwa amani na hata pia kwa kuongea. Na siku ya leo tunataka kuendelea kusema hivi, tuendelee kusemezana na kuweza hata kuwafikiana Katika kila jambo linalotuhusu kama mwananchi wa Kenya, yule anayependa nchi yake na yule ambaye angetaka kukaa katika nchi ya utulivu na ambayo iko na maendeleo.
Calvin Chetwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Dereva lori lililokuwa linasafirisha mizigo ya unga wa ngano pamoja na bidhaa zingine za duka kutoka mjini Kitale kuelekea nchi jirani ya Uganda alinusurika kifo baada ya lori alilokuwa akiliendesha kutumbukia katika mto Kimodhoni eneo la Endebess, mita chache kutoka kituo cha polisi.
Ni wenyeji wa Endebess wakubwa kwa wadogo wanaonekana kushabikia ajali hiyo na kuanza Krismasi kwa mapema, kila mmoja akishabikia unga wa ngano wa Bwerere. Dereva wa lori hilo ameiarifu meza yetu ya habari kwamba juhudi zake za kujaribu kuvuka ng'ambo ya pili ziligonga mwamba punde maji yalipomzidi na kuyumbisha lori na kuzama maji, huku akinusurika kifo na kusalia kukadiria hasara ya zaidi ya 600,000.
Tulifika pale kwa mafuta, yani ilikuwa na nyesha nyesha, tukapaka gari, tukakuja kuangalia nani bridge, tukaona maji iko mingi, tukasimama, tukakaa almost 3 hours, tukaona watu wameanza kupita pita na magari. Sasa mi mwenyewe nikaenda toa gari, nikawacha kijana hapo. Sasa vile nilikuja na gari, kumbe upande ya juu, upande ya left, nani maji imesomba nani mchanga ya side ya juu, ikakuwa shimo. Sasa gari ikapenduka hivyo. Sasa nikaenda na gari mpaka kwa maji ndani. Sasa nikatokea mlango ya juu.
Ni ajali iliyowaghadhabisha wenyeji na kutaka kufunguliwa rasmi kwa barabara mbadala inayoendelea kujengwa ili kuepushia wenyeji karaha inayowakodolea macho kipindi hiki panaposhuhudiwa na mvua ya gharika.
Juzi kuna gari imeanguka hapo, the same issue, barabara ndio ilikuwa mbaya.
Safety, mnataka safety wakati
So ile kitu mimi nilikuwa naomba kama dereva, ningeomba serikali yetu kupitia mbunge wetu hapa Mr. Pukose, kama angeweza kutusaidia at least hii wa China watusaidie diversions, watuundie, sababu barabara diversion hakuna mara hata ile mbaya. Kitu ya kwanza nashindwa hii barabara walipewa contract na wao kupewa pesa ya diversions. Kitu ya pili, kama Mchinese alipewa kila kitu na ameshindwa na kazi, tafadhali contractors ni wengi wenye wanataka kazi, wachukue contract wape mtu mwingine, sababu sisi tunaumia na hii uchungu ni sisi wenyewe tuna feel. Hakuna mahali Mchina anapata loss hata moja.
Wamechukua muda mrefu sana hata kumaliza hii daraja ambayo iko hapa juu ambayo inastahili sisi tupitie. Na nyinyi watu wa media mkiangalia, mmekuja mkaona daraja ya juu hii tayari iko tayari kutumika. Hata leo magari yanapita hapo juu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaongoja watu wetu wafe kwa hii daraja ya hapa ndio waanze kufungua hapa juu.
Hayo yakijiri, madereva wametakiwa kuwa makini na kutohatarisha maisha yao wanapokumbana na mafuriko. Philemon Samoei ni mtaalamu wa masuala ya majanga na usalama.
Ningehimiza watu ni kwamba wakati huu don't take chances, don't underestimate. Hapana ingia kwa ile daraja, manake ujui ni umbali gani ama hiyo maji imeweza kuchimba hiyo daraja kiasi gani. Manake ndio tunaona hizi gari sasa zinaingia kwa hizo mito. Wale drivers ni kama hawazingatii mambo ya usalama.
Kadhalika, Samoei ameelezea haja ya kufuatiliwa kwa karibu kwa wanakandarasi ili kuwafikia viwango vya ubora kwenye ujenzi wa miundo misingi.
Ile daraja ambazo tunajua za zamani, zama zile, tunaona zile zilijengwa ziko sawa sawa hadi wakati huu. Isipokuwa hizi daraja za kisasa ambaye hawa engineers wanafanya ni kama wanafanya ile tunaita shoddy work. Kwa hivyo maji inapokuja, those structures cannot be able to withstand the heavy floods.
Ni tukio lililoacha wenyeji kwenye njia panda wakishindwa ni kipi kinachojiri, ikiwa baadhi ya changamoto zinazokumba Wakenya kutokana na mvua kubwa inaendelea kunya nchini. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji anasema hasira za mkizi ni furaha kwa mvuvi. Yule dereva pamoja na ajali ya lori wameweza kuangamia, lakini wakazi na wenyeji wa pale inaonekana basi wameanza Krismasi mapema. Nakwambia kwamba ni kinaya. Katika taarifa zingine ni kwamba mfalme wa kabila ya Dagodia aliweza kuzuru Wasomali leo kaunti ya Wajir. Mfalme huyo anaaminika kwamba ni ishara ya amani, umoja pamoja na upendo Katika jamii nzima ya Somali, na anaaminika kwamba leo hii basi alileta chanzo cha amani na utulivu kati ya jamii za ufugaji.
Ningependa kukaribisha kiongozi wetu ama mfalme wetu Wabar Abdille Wabar Abdi pamoja na wazee ambao wako na yeye.
And his message has been to bring together the people of the Horn of Africa, the people of East Africa, and the entire African community. And therefore, because he's here, and I'm sure he will get an opportunity, this was just the first phase of his visit to Wajir. He has had the first phase in Nairobi. The second phase is in Wajir, and I'm sure he will also have another phase in Mandera.
So, and we are extremely happy. The message is the same. War Abdullah, War Abdi has a message of peace, has a message of unity, and has a message of prayers for everybody. He is our Wabar, not only for the community that he comes from, but for all communities that actually reside in northern Kenya, that reside in Kenya. And his message is very simple. Because of the system that he has been involved in, because the system that existed over centuries and centuries ago, we believe that his prayers is what we want.
We will have peace meetings going forward, and we will have unification meetings. The idea is that this Wabar, this is the first time. This is the first time he's been in this country. His father was here 125 years ago. Now he's here. And the general rule is that, in our religion, when you have a just ruler, you have somebody who is fair, somebody who lives by virtues, and he makes a prayer for you, those prayers are accepted.
Bila shaka ilikuwa ni siku njema kwa jamii ya Somalia kule Wajir. Mtazamaji, ndicho kikomo, lakini kabla hatujamalizia malizia, naona harafa zenu hapa. Gavana Sonko kama ni ukweli ametumia ufisadi, basi ang'ang'ane na mzigo wake. Hujanipa jina lako, tafadhali ukinijibu ama ukinitumia harafa unipe jina lako kisha uniambie kwamba unatutazama kutoka wapi. Hi TV47 ni Collins Okisai. Natazama nikiwa Thika na familia yangu, Good Luck Obukuyu na Tofik Sami. Pole zangu kwa wale watu 11 walioshambuliwa na kundi la Al-Shabaab wakafariki. Pole, but waziri wa Internal Security afanye jambo kuzua Kenya innocent kumwaga damu hivyo, kwa kweli inauma sana sana. Shukrani sana kwa harafa zenu. Endelea kuwasiliana nami ukitumia nambari ya SMS 22047. Kumbuka kwamba tuliweza kuuliza swali kuhusiana na kutiwa mbaroni kwake Gavana Mike Sonko ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi, na tukiweza kuangazia swali hilo ni kwamba hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwake Gavana Sonko? Hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa Gavana Mike Sonko? Gavana huyo aliweza kutiwa mbaroni ikiwa sasa inadaiwa kwamba amehusika katika visa vya ufisadi na bado ameshikiliwa. Na tuliweza kuangalia tukiweza kuchambua kidogo iwapo basi Gavana Mike Sonko atahukumiwa itamaanisha nini kwa jiji ama kaunti ya Nairobi. Kwa sasa mtazamaji, Gavana Mike Sonko hajahukumiwa. Inamaanisha kwamba kulingana na katiba bado anahudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi na yeye bado yupo katika wadhifa ule. Lakini haya huenda yakabadilika iwapo agizo litatolewa kumzuia kuhudumu, na agizo hili huenda likatolewa asije akapatikana katika tukio ama katika afisi ile ambapo ufisadi ulifanyika, ambapo sasa itakuwa ni kama afisi yake. Kama hataweza kuingia katika afisi yake, basi inaonekana kwamba wadhifa ule utatatizika. Iwapo basi atahukumiwa kulingana na katiba, spika wa kaunti ya Nairobi atachukua usukani, lakini kwa siku 60 tu, na Baada ya siku 60 kama kesi ile haitakuwa imekamilishwa na gavana kutoka akiwa msafi kama pamba, basi uchaguzi mpya huenda ukaandaliwa ama ukafanyika katika kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, ndiposa tunakuuliza hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwake Gavana Mike Sonko. Nambari ya SMS ni 22047 na kule mitandaoni @TV47KE kwenye Twitter, @Safan3 kwenye Twitter, hashtag ni upeo wa TV47, kisha kule kwenye Facebook pia ni @TV47KE. Mtazamaji, usibanduke, kuna mengi ambayo yanatendeka katika uwanja wa spoti. Tunachukua muda kidogo tu niweze kumeza mate, lakini narejea na taarifa katika ulingo wa spoti. Karibu tena na moja kwa moja hadi uwanja wa spoti. Ni kwamba baada ya uchaguzi wa shirikisho la michezo soka nchini FKF kutupiliwa mbali, mwenyekiti wa FKF nchini Nick Mwendwa sasa amesema kuwa wapo tayari kuandaa uchaguzi mpya, akiwataka wote wanaotaka kuwania vyeo mbalimbali kujisajili upya. Mwendwa aliyesema haya baada ya kufanya kikao na wanahabari jiji la Nairobi hii leo.
We like in good faith to say that members of football, the real members of football, were happy with the process, are disappointed that they have to repeat the process again. In an election that 18 counties took part, ballots were counted, some of them live on TV, in an election where members paid their own fees to be part of, in an election where FKF has spent in excess of 10 million to do, we accept that although we do not agree with the tribunal, they have cancelled it, in effect meaning loss of time, in effect meaning loss of money. Nonetheless, in good faith and in wanting to drive Kenyan football forward, the National Executive Committee has decided that we shall repeat the process as soon as possible. We shall get member participation. We shall get the board members discussed once again on the floor of the special general meeting.
Na tukiendelea bado katika spoti ni kwamba timu ya wanaume ya Thunder imefuzu fainali ya ligi mpira wa vikapu baada ya kuwashinda Emiba kwenye mechi ya mkondo wa 4. Bingwa mtetezi pia atasubiri kucheza mechi ya mkondo wa 5 ili kujua hatma ya fainali baada ya kupoteza kwenye mkondo wa 4. Jason Sagini alifuatilia mechi hizo ugani Nyayo na hii hapa taarifa yake kwa ukamilifu.
Mechi za mchujo mpira wa vikapu kwa wanaume humu nchini zimejitosa kwenye nusu fainali mkondo wa 4 kuwania kufuzu fainali ili kutoa ubingwa wa ligi hiyo msimu huu.
Licha ya kupoteza mkondo wa kwanza na kushinda mkondo wa pili na watatu, timu ya Thunder imefuzu fainali baada ya kuishinda Emiba vikapu 73 kwa 71 kwenye mkondo wa nne. Emiba ambao ndio mara ya kwanza kucheza kwenye ligi kuu iliipa Thunder upinzani mkali uliolazimisha Thunder hadi dakika za mwisho ya robo ya nne kunyakua ushindi huo mwembamba, kocha wa Emiba Brian Busu akisifia vijana wake.
I think the problem is I think I have a young team. It's the first time in the Premier League. So they have got to the Premier League this year and we have managed to get to the semi-final. So I think they got excited because they felt we are here and we're there. But going forward, we'll regroup and strategize and we'll see how it goes. After losing the semi-finals, I think what we're going to do, we have got a few recruitments we have to do. I think we have got a tournament or two next year. We have to go outside the country to improve our boys and see how it goes.
Naye kocha wa Thunder Sadat Gaya akiwa tayari ameelekeza macho yake kwenye fainali.
We've seen a lot of mistakes. Leo, I had a lot of mistakes I need to work on. My players missed a lot of baskets. So first, we need to correct our mistakes first. Once we correct our mistakes, whether we get Ulinzi and KPA, they play basically almost the same style of basketball because both teams are very physical. So one is, can we match their physicality? If we can match their physicality, I think we can play with either Ulinzi or KPA will be ready for them.
Thunder itakutana na mshindi wa mechi kati ya bingwa mtetezi KPA na Ulinzi watakapocheza mechi ya mkondo wa tano siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana baada ya Ulinzi kushinda mechi ya mkondo wa 4 vikapu 77 kwa 70. Jason Sagini, TV47 Michezo.
Shukrani sana Jason Sagini. Nao taarifa hiyo ya Jason Sagini inatukamilishia taarifa za upeo wa TV47 awamu ya saa 1 Jumamosi ya leo, lakini harafa zenu nazipokea kwa njia shwari kabisa. Sonko afungwe mwezi moja ndo wengine waone. Manu nikiwa Kises. Shukrani sana Manu, endelea kutazama TV47. Am Robert Cheruiyot, Mike Sonko hana makosa kabisa, arudi kazi, kama ako na makosa abebe mzigo wake. Shukrani sana Robert Cheruiyot. Nawatakia kila Mkenya Krismasi njema, hata nasi tunakutakia Krismasi yenye fanaka na heri. Sitaki hata kidogo kukamatwa kwa Sonko, ni njia ya kumaliza kisiasa. Ni Sam Naiva. Shukrani sana kwa harafa zako Sam Naiva. Endelea kutazama samahani, TV ya maruninga ya TV47. Kumbuka kwamba tunaendelea kujadili kutiwa mbaroni kwake kwa gavana wa kaunti ya Nairobi, ambapo tunakuuliza, je, hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwa gavana Mike Sonko? Hisia zako ni zipi kuhusu kutiwa mbaroni kwake gavana Mike Sonko? Wasiliana nasi ukitumia nambari ya SMS 22047 ama kule mitandaoni @TV47KE kwenye Twitter, kwenye Facebook ama @Safan3 pia kwenye Twitter. Mjadala huu unaendelea na tutaendelea kuzungumza wakati wa upeo wa TV47 awamu ya saa 3. Shukrani sana kwa kukumbatia runinga ya TV47. Naitwa Corazon Safana, naye mtangazaji wa lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Bakia nasi hapa hapa.
It's time to treat yourself to something good and bring the sweetness of the sun into your home. Golden, sweet, smooth and irresistible. We bring you the best that nature has to offer. Trusted for over 80 years, Peptang only chooses from the best. Our team of bees are hard at work, creating that golden goodness we all love so much, and preserving nature's secrets to health and happiness. From the house of Peptang to your home, it's Peptang Natural Honey. Nature knows what's best for you.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD.
SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Kwa zaidi ya miaka 40, baba na mwana wakatengana. Mwana akawa mhalifu na kunusurika kifo mara kadhaa.
Juu niliona flash zikipita za blue, zile sparks. Lakini niliposikia imepita ya kwanza, nikajua kama sijaisikia haiko kwa mwili. Kwa hivyo twende tupatane nayo mbele.
Hatimaye akaokoka.
Na nikaenda hapo na Bwana, nikaenda nikapatiana maisha yangu kwa Yesu Kristo.
Na zaidi akapatana na babaye. Ni Vibwanga vya Dunia ya Pili, nami ni Wabugu Yusuf.